Wakati ulimwengu ukitaka kusitishwa kwa mapigano katika Mashariki ya Kati, waziri wa usalama wa kitaifa wa Israel ambaye ni mfuasi wa siasa za mrengo wa kulia Itamar Ben-Gvir amependekeza kusimamishwa kwa mpango wa mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hezbollah, akisema Israel inapaswa kuendelea na vita hadi ushindi kamili. Akiandika kupitia ukurasa wake wa X kumwandikia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, amesema hatujachelewa kusitisha makubaliano haya. Hayo yanakuja huku Umoja wa Ulaya, Marekani na Ufaransa zikiashiria kuunga mkono makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yatazuia kwa muda vita kati ya Israel na Hezbollah. Ofisi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ilisema Jumatatu jioni kwamba mazungumzo yamesonga mbele na kuitaka Israel na Hezbollah kuchukua fursa hii haraka. Maoni hayo yaliungwa mkono na Marekani, huku msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa John Kirby akisema tunaamini tumefikia hatua fulani, tumekaribia, ingawa alitahadharisha kuwa bado hatujafika. Wakati huo huo, mamlaka ya Lebanon imesema makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano yanapaswa kuwa na masharti ya azimio nambari 1701 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lilimaliza vita vya mwaka 2006 kati ya Hezbollah na Israel. Hata hivyo, waziri huyo anafikiria kwamba pengine kusitisha mzozo ndani ya wiki 2 ni wazi Hezbollah wataenda kujipanga upya na pengine kufanya mashambulizi baada ya kumalizika kwa siku 60 ambazo zimeafikiwa. Hata hivyo, wakati mazungumzo hayo yakiwa yanaendelea, makombora yamezidi kurindima kati ya Israel pamoja na Hezbollah. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema limeshambulia maeneo ya Hezbollah katika mji wa Beirut, huku Lebanon ikiripoti vifo na majeruhi. Kufikia sasa takribani watu watatu wameuawa na wengine zaidi ya 20 kujeruhiwa kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanon. Mashambulizi hayo yanakuja baada ya IDF kutoa maagizo mapya ya kuhama kwa watu katika vitongoji vya kusini mwa jiji hilo. Wakati huo huo, mkutano wa baraza la mawaziri la usalama la Israel umeanza kujadili mpango wa kusitisha mapigano na Hezbollah, na kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la AFP ambalo limemnukuu miongoni mwa maofisa ni kwamba mkutano huo unatarajiwa kudumu kwa saa kadhaa, lakini waziri wa mambo ya nje wa Lebanon Abdullah Rashid Bou Habib hapo awali alieleza matumaini yake ya kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hezbollah yatafikiwa usiku wa leo. Ripoti za vyombo vya habari vya Israel pia zinaeleza kuwa taarifa zinaweza kutolewa baadaye jioni hii. Basi mtazamaji, tusubiri ni nini ambacho kitatolewa na mazungumzo hayo. Je, vita vitasitishwa kwa siku 60 kama ambavyo imeelezwa, au kutokana na kauli ya Bwana Ben Gvir vita hivyo vitaendelea? Na je, nini ambacho kitatokea wakati huu? Hapa hapa The World News tutakujuza yote hayo. Naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Endelea kuwa nasi kupitia The World News.